Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Luka 19 aya ya 42 mpaka 44. Akiwa katika kilele cha mlima wa Mizeituni, Yesu aliutazama mji wa Yerusalemu, mji uliokuwa na mwonekano mzuri na uliojaa amani ulitanda mbele yake. Ilikuwa majira ya Pasaka, na kutoka nchi zote wana wa Yakobo walikuwa wamekusanyika hapo kusherehekea sikukuu hiyo kubwa ya kitaifa. Katikati ya bustani na mashamba ya mizabibu na miteremko ya kijani iliyokuwa imepambwa kwa mahema ya mahujaji, viliinuka vilima, majengo ya kifalme na kuta kubwa za mji mkuu wa Israeli. Lakini fikra za Yesu zilijawa na mawazo mengine. Alipofika karibu, aliona mji akaulilia. Luka 19 aya ya 41. Katikati ya shangwe kuu na furaha ya Yesu kuingia mji wa Yerusalemu, wakati matawi ya mitende yalipokuwa yakipeperushwa hewani kwa madaha, wakati hosana zenye nderemo na bashasha zilipoamsha miangu ya milima na maelfu ya sauti yalipomtangaza kuwa mfalme, mkombozi wa ulimwengu aligubikwa na huzuni iliyofichika. Yeye mwana wa Mungu, yule aliyeahidiwa kwa Israeli, ambaye nguvu zake zilishinda mauti na kuwaita mateka wa mauti kutoka kabrini, alibubujikwa machozi. Sio machozi ya kawaida, bali machozi yaliyotokana na uchungu mzito, yaliyotokana na maumivu makali yasiyovumilika. Yesu alililia maelfu ya watu wa Yerusalemu waliokuwa wanaelekea kuangamia kwa sababu ya upofu na ugumu wa mioyo ya wale aliokuja kuwabariki na kuwaokoa. Ingawa Israeli waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, bado Mungu alijifunua kwao kuwa Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Kutoka 34 aya ya 6. Licha ya kukataliwa mara nyingi, rehema yake iliendelea kuwasihi. Kwa upendo na huruma inayozidi ya baba kwa mtoto wake mpendwa, Mungu akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Nyakati wa Pili 36 aya 15. Wakati hoja na saha na maonyo viliposhindwa, aliwatumia zawadi bora kabisa, bora kuliko zote kutoka mbinguni. Ndiyo, alitoa mbingu yote kupitia zawadi hiyo moja. Mwana wa Mungu mwenyewe alitumwa aubembeleze mji usiotubu. Kristo ndiye aliyewaleta Israeli kama mzabibu kutoka Misri katika Zaburi 80 aya 8. Mkono wake mwenyewe uliondoa mataifa ya kipagani mbele yao. Aliwapanda Israeli kilimani penye kuzaa sana. Ulinzi na utunzaji wake ulikuwa wigo uliozunguka shamba pande zote. Watumishi wake walitumwa kulitunza. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu? Alieleza, nisiyoitenda. Isaya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4.